Wananchi dhidi ya dhulma za kijinsia, washikadau mbalimbali wamebaini kuwa dhulma za kijinsia huanza katika familia na kuwa sheria zilizopo za kulinda familia hazitekelezwi na hazijahusisha kila aina ya familia nchini. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Familia mbalimbali zilijitokeza kuonyesha makovu yao ya dhulma za kijinsia kwa viongozi mbalimbali serikalini, huku wakionyesha mavazi, viatu, kila vazi likiwa na maelezo yanayoelezea jinsi walinyanyasiwa. Wabunge hao walitarajiwa kuwa hapa ili waangazie sera zilizopo za familia, kwani familia hizi wamesema kuwa kanuni zilizopo hazijajumuisha familia za aina zote, hivyo mna haja wabunge wafuatilie ili kukomesha dhulma za kijinsia nchini.
It is about time that as a society, as a country, we call ourselves to meetings because it seems like we are losing it at the family level and it's not safe. That's why our policies must be geared towards strengthening the family institution.
Viongozi hao walisikiliza lalama za kila mwathiriwa na kuwahakikishia kuwa watajitahidi kuwasilisha matakwa yao ili kupambana na dhulma za kijinsia haswa kwenye familia.
Kudate ni digital. So unaenda na una meet somebody na humjui, alafu ni mtu si mzuri. So we have to protect each other. And we have to put systems in place to protect each other.
And as a policy maker, anything that you want me to be your champion, any platform that my platform you want me to use to advocate for what you're doing, I am ready.
So we also urge that those who are stealing money meant for these victims should also be prosecuted.
Aidha, waliongeza kwa kusema kuwa wamewataka waathiriwa wengi wajitokeze kusimulia yaliyowakumba ili wapate msaada kutoka kwa vikundi mbalimbali na serikali.
Let's keep reporting. If you see someone who is being defiled, someone who has been raped, someone who is going through wife battering, including men. Men are the ones who rarely speak about these things because they feel like I'll be seen as a coward. Let's speak about it.
Anastasia Mkabi, TV47.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Anastasia.